Juma lote tuko tunasema maombi ya kusambaza roho za uzito. Sema roho za uzito. Tutafanya maombi kusambaza roho za uzito. Ni kusema tutatransforme notre destin. Tulimgusia mtu anayeitwa Yabes. Yabes maana yake uchungu au huzuni au masumbufu, souffrance. Aliyempanga jina ni mama yake. Asema sababu nimemzaa kwa uchungu nimuite Yabes. Yabes akakomalia mwa ile jina, lakini kwa wakati fulani akasema niet, nitoke mjina la masumbuko, nitoke mjina la mateso, nitoke na mimi katika utumwa na shida iliyonikumba. Ilivyo jina ya mtu inamfuataka. Yabes akajua kuna mmoja tu anaweza kumuondolea machungu yenye alizaliwa nayo, mwenye anamweza kumtosha mkile kitofu chenye alitokaka eko, ni Mungu wa mbinguni. Ndio akafanya maombi. Tulisema alifanya maombi msehemu ine. Sehemu yake ya kwanza akasema, Mungu ukinibariki. Sema Mungu nibariki. Shao. Ya pili akasema, Mungu wangu ukinipanulia mipaka. Njoo ombi letu la pili. Ombi lake la tatu akasema, mkono wako ukikuwa juu yangu. Hakuna kitu kizuri na chenye mamlaka kama mkono wa Mungu uwe juu yako. Hata wachawi, hata mikange ya dunia, na mkono wa Mungu uko juu yako. Hata mabarieri za aina yote, hata vituko vyenye mtu unaona vya mwanzo mwanzo, mbingu zinavivunjaka. Mkono wa Mungu uko juu ya mtu. Ya tatu yenye alisema ni kwamba ukiniondolea aina yote ya mateso. Maana alijisikia kuna mateso inambana. Maombi yake haikuwa na amina, lakini Biblia inasema Mungu akaitika ombi lake. Tukasema kuna sababu tatu zilifanya Mungu anaitika ombi lake. Jambo la kwanza, alijua ya kwamba Mungu yuko. Alijua kama anakuwaka na Mungu na Mungu anaweza kumsaidia. Sema Mungu wangu anaweza kunisaidia. C'est ça la foi. Ndio imani ile. Mungu wangu anaweza kunisaidia. Imani ikajenga. Jambo la pili ni kwamba hakufanya maombi ya reza reza. Alibana katika maombi. Pana kuviachilia, bana. Hapana kufanya kama vile kupima Mungu, hapapime Mungu. Mungu ndio anatupima, kashi hatuwezi mpima. Usifanye sawa kugusagusa tu. Penya katika maombi. Mbingu zitaitika. Na hata dunia nayo inaitika kama mtu wa maombi. Hata milango yenyewe inafungwa, maombi inaitikisaka mpaka inajifungua yenyewe. Esther alijua nguvu za maombi, akaambia Wayahudi, mwende mwambie Mordekai afanye maombi pamoja na wenye wako naye kule, na mimi na vijakazi wangu tutafanya maombi 3 jours sans manger, une reine hakose kitu. Mafungo ya 3 jours, anashuka, anamaliza mafungo, anaambia Mordekai, nitaenda mbele ya mfalme kama aniue aniue. Kumbe Mungu alishatosha. Mungu anatoshaka amri ya wanadamu, anatia amri yake. Satu alimuona tu akaanza sikia bila mupita pitemo. Esther, unakuya tafuta nini? Niambie haja ya moyo wako. Kama ufalme wangu nikugabulie mara mbili, nibakiane kipande na wewe kipande, nitakupa. Sikia nguvu za maombi. Njoze ziliopere sasa, anaanza ingiza vipindi vyake vya mastrateji. Kumbe nguvu za maombi zilisharegeza moyo wa mfalme. Mungu akusaidie leo, akupatie ile maombi. Aina ya tatu yenye ilifanya maombi ya Yabesi yanakubaliwa ni kwamba aliomba kitu chenye kitakuwa cha faida kwa watu wote, watu wengi. Uombe vyenye vitaridhisha watu.
Usiombe uchoyo, tafutia mwenzako amani, hata mwenye iko pembeni yako umtakie baraka. Siku moja dada mmoja alikuwa anahitaji mtoto, waliolewa wawili wakati mmoja. Huyu dada mmoja yeye vile walikawia kuzala, mmoja yeye jamaa likaanza kuwa linamshemanga, likamhahaza, wakamsumbua. Mwenzake naye anamtembelea, anakutana mwenzao yuko analia, uko nalilia nini? Njo vile vitusi vinatoka na kwa bamukwe na kwa mamukwe na kwa badebai na kwa babofre na mwenye anakuyaka hapa minjo sujet de critique. Mwenzangu akasema mbo tuliolewa limoya na mimi siyazala, lakini sina ile shida. Mwenye alikuwa hana shida akasikia binamuluma, shida ya mwenzake ikampeleka mpaka roho ikasononeka. Akakamata njia, hakuambia mwenzake mi naenda kufunga, Mungu anisaidie mwenzetu apate mtoto asiingie mshida. Mkiwatanguliza ndio Biblia. Wakati yenye anapanda akaenda kumlimani, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ilipofika ya tano, Mungu akamwambia mimi nasikia maombi yako, lakini sasa ushuki uende mpaka usipite kwako, uende mpaka kwa mwenzako, uende tu umguse kutumbu na umwambie Mungu akupatie mtoto. Akashuka tu akaenda akaingia kwa mwenzake, akamkutana mipango ya Mungu, akamuombea, akagusa kutumbu, akasema Mungu akubariki upate mtoto. Ile ile mwezi ule mwenzake akaconcevoir, na ile ile mwezi na yeye mwenyewe akaconcevoir. Mungu ni Mungu wa maajabu, ni Mungu mkubwa, ana uweza. Mungu asifiwe. Huyu bwana akafanya ile maombi. Juzi siku ya pili tukasema tusambaze roho saba katika maombi yetu ya kila wakati ya daima. Roho saba za kusambaza mu maombi yetu ya daima. Tukasema roho ya kwanza ni roho ya mipaka. Koma uko limite, koma imani yako iko limite, koma furaha yako iko limite. Juu ya nini hatua zako zinakuwaka zikitembea tu kidogo zinakuya gonga kibambazi na haupiti? Mungu atupatie neema, mipango kiipanga isivunjike, Mungu aipatie njia. Tukaomba ile maombi na kuambia Mungu utupanulie mipaka. Siku ya pili njo jana tukakamata roho ya kuchelewa au roho ya kukatisha tamaa au roho ya kuvunjika moyo. Mungu Elisha anasema na anafanya, haiko kwamba iko anaona mfalme wa Ashuru, lakini anajua hapa kwa hii tunda nikitupa mshale na inapita mwa ile dirisha inaenda kuangamiza. C'est la foi. Ni imani. Mungu akuongezee imani. Leo tutumike na imani, tuvunje kazi za adui. Leo tuvunje nguvu za makosa. Wakati yenye alishaona mshale inapita na alishasema kama hiyo mshale ni ya ufungulifu, maana yake leo Mungu atafungua watu. Kweli Mungu atatufungua. Kweli kabisa Mungu atatufungua. Mbingu zimesikia, Mungu atatufungua. Mungu wa neema atatufungua. Atavitosha. Akasema hivi, chukua basi podo lako, maana yake mfuko yako ya mamishale. Akamwambia aseme, kamata tena arki yako, piga chini. Akakamata mshale ya kwanza akapiga na nguvu, ikatobola mdongo. Akakamata ya pili akapiga. Sasa alikamata ya tatu akachoka. Adui anapendaka akufikisha kwenye utachoka. Inaitwa roho ya makosa, le découragement. Yo, nilikuwa na wazo utapiga mara 5 au mara 6 ili kwamba maadui zako uwashindake wote. Haujui kama hivi Mungu alikuambia ufanye njoo silaha ya ushindi. Ungepiga mara 3, mara 4, mara 5, mara 6, vyote ungebamalizaka. So tasoma mwenyewe, usome ku 25 ile chapitre 13. Utaona jinsi alipiga tu mara, alibapiga nabo mara ingine yote bakaanza tena kuwapiga. Mungu asiitiki. Roho ya makosa isinibebe kwenye Batu yangu na mimi mwenyewe niwaingize muambiskade, kumbe nililashe. Mungu alikupa kazi, shetani anakudekuraje na iache roho ya makosa. Siku moja tukaenda Kaziba, tuko kumpaka, tukaenda kumaombi, tukabakia kwa mwenzetu mmoja anaitwa Kasiru, tukafanya usiku yote pale, tuko tunaomba, wenzetu wakatukutana. Sasa tuko mule, baba mmoja akasema hapa kuko jirani yetu na ni mtoto wetu, lakini anagonjwa alishasofu. Lakini saa asubuhi mnatarudia, mpite pale muombe. Tukaingia pale asubuhi asubuhi, kutana mtu kweli anasofu. Akatuambia nilishatoka hospitali ya Kaziba mara tatu, magonjwa haionekani na magonjwa haiponi. Akatueleza haiko mpagani, ni Mkristo, ni mtu wa Mungu, bwanake ni mzee wa kanisa. Tunataomba tu hivi, tunataomba tukasikia aseme acha, mwache kwanza, mwache kwanza. Mwenyewe alifunuliwa. Tuache aye na mtu anasofu hivi, mwache kwanza. Tunanyamaza shibote. Tukasikia mwenzetu analeta ujumbe ya ovyo. Ya ye. Mungu anakatala tusimuombe. Kisha Mungu naweza itika mule. Parenthèse ya nini? Juu ingali inatuuliza njoo kusema ema tusiombee huyu nini nini nini, msimuombe. Naye akafanyisha, akakamata sawa muda mrefu, iko tu anatuangalia na sisi tuko tunamwangalia, hatujui tusiombe juu ya nini. Kisha nikasikia anasema hivi, mumuulize kwanza alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanyia Mungu kazi gani? Mwaseme Mungu anasema ulikuwa unafanyia Mungu kazi gani? Akasema nilikuwa tu mwimbaji. Ungali unaimba hapana. Kumbe e-commerce ilikuwa utamu. Anatoka kule kwetu Kaziba, anashukia huku siku ya korali, anarudia siku nyingine ya korali, njoo siku ya kuingia msoko, anabeba vitu yake msoko, na vikaenda vinauziwa sana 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 sana. Kwenye kuko mtego. Mungu sasa aliona kazi yake inazimika, akasema pita. Himwiba pa. Banafanya madawa yote. Hospitali yenyewe ilikuwa de reference ya nguvu sana, ni hospitali ya Kaziba Daleta. Ilikuwa na nguvu sana ya ajabu. Watu walikuwa wanatoka Kinshasa wanakuja zalia Kaziba. Ilikuwa ya nguvu. Haungejua kama mgonjwa angekosewa kutunziwa pale. Mumuulize tu kama atarudia mkazi yangu. Aseme kama utarudia mkazi. Aseme, ndio baba nitarudia. Na njoo dawa. Mungu Baba msamehe, atarudia mkazi yako. Tukajiende. Sasa tulirudia tena. Mama mwenye alikuwa lukuni ati. Roho ya makosa. Usikose kufanya vyenye Mungu anasema ufanye, ile itakuzuia usipate vyenye Mungu alikuwa anataka upate. Amen. Amen. Nilijaribu kuangalia versi za mingi mingi, Mungu wangu we, hatutazishinda. Acha nikuwe nazisema tu. Wafalme wa Kwanza sura 13 mstari wa 11 hadi 33, ile verse yote inasema juu ya nabii kijana. Nabii kijana anatoka ametumwa na Mungu. Kumbe na mfalme alikuwa pale, iko anakuya kama kubya matoleo. Mfalme akanyosha mkono mkamataye, ile kusema tu mkamate, na njoo mkono ikabana. Mfalme kutafuta ishushe haitiki, kuipandisha haipandi, iko tu hivi. Mfalme akasema, Baba unisamehe, uniombee Mungu na Mungu anirehemu mpaka mkono yangu irudie. Mungu ni Mungu mzuri. Wakati tu nabii kijana anamuombea, mkono ikarudia. Mfalme akamwambia, Baba, upite kwangu kule chakula na upate hata chupa ya maji ukunywe na nikutafutie nauli. Mfalme alipomaliza kumwambia vile, akakumbuka Mungu aliniambia hii njia mimi napita nisiirudie na nisikule chakula na nisipokee kitu chochote. Huyu baba wakati yenye anamaliza kuambia mfalme aseme njoo vile Mungu aliniambia, batoto ba nabii mzee balisikia, bakakimbia kwao.
Wakasema huku hivi tunaona huku vilikuwa vya ajabu vyaye kijana mmoja hivi alitoa unabii vikakuwa hivi, lakini na Mungu aseme alimwambia asipite kwa ile njia, asikule chakula. Nabii mzee akatandika punda pale pale, iko anime sijui na esprit gani. Ule baba anaenda mbio mbio, ye ule mpunda, ye ule, anamkutana, anamwambia eh bwana, na mimi niko nabii sawa hii. Mungu alishaniambia kama urudie tukule chakula kwangu. Akarudia. Akaenda akakula chakula. Bangali kumeza tena, roho ingine ingine ikasema, niko nashangaa na unabii ya leo. Kwa sababu unabii kwa inasema la chose est son contraire. Inasema hivi kisha inavirudia hapo. Aitu. Ikamwambia hivi, hivi unakula hii chakula na Mungu alikukataza usikule chakula huko, na unapitia tena njia yenyewe ilitokea, umeasi Mungu. Wakati alifika munjia, dubu au simba sijui ikatokea ikamrarua yeye, ikaacha punda. Bakaambia tena ule nabii mzee, ule mwenzako anararuliwa, bwe aliasi. Sikia kwenye tuko tunashindiwa bubitu budogo budogo, uverifia maisha yako itatusaidia, tunavuka tunaingia mchenye Mungu alikuwa anatukusudia. Wakati tu anasikia vile tena anatandika punda, anaenda kuleta mwenzake na alishakuwa maiti. Biblia inasema akachonga mwamba akamtia akamfunika, akaambia watoto yake, na mimi siku mimi nakufa, munitie pembeni ya huyu mwenzetu, mifupa yangu ibanane kumifupa. Mtu asikukelele vitakutenga na Mungu. Wewe muoko na plan yako na Mungu, ulijua mlisema nini na Mungu. Mtu asikutoshi Mungu. Kitu chochote kisikutoshe kupla yako na Mungu. Bana wewe uko na alliance yenye mlifanyana na Mungu, si hatuijui. Mungu akusaidie. Roho ya makosa. Niliona roho ya makosa inasumbua mtu wa mshujaa sana. Anaitwa Samson. Samson ni guerrier sana, alikuwa anashinda vya mingi. Roho ya makosa ikamwambia, Mungu alikuwa anamwambia usinyole wake, wembe isipite kwa kichwa chako. Nywele zikaendelea kukomala, akazifunga visungi saba, vikakuwa virefu tu. Anakuya kwa Filisti wako wanawaza labda mkuruka njo banaweza kumuweza. Hapana, sasa wanafunga miguu, wanafanya tu hivi, bukamba bunaishi, banatia mu mikono, bukamba bunaishi. Hawakujua kama ziko nguvu zake ziko munywele. Kuna kwenye nguvu tunashinda hapo, shetani zinawekewa. Ulimwengu haiwezi kuziona, hata maradar, hata wachawi hawajuwaki kwenye nguvu zetu ziko. Wanasemaka hivi, huyu anawaka waka tutamzimisha, banatuma, lakini Mungu aliyeziweka anasema ule ni mtumishi wangu. Satu kadelila kalimufukama eko kako kanamubembeleza kadada kamoja, akangoja anakadanganya sijui mara ngapi, na kako kanaleta Wafilisti na wanajipanga munyumba, wanatamu meza, anatoka kanamwambia sawa, nipendi, naona kama uko unanidanganya. Mara na mimi niambie haki yako yote, mara ngapi yote. Leo akasema hivi, nguvu zangu zinakuwa kama hivi visungi vinywele visaba. Kadada kakamutia, Biblia inasema kakamutia kumagoti, kakamulaza hapa, najo kutafuta lwembe. Mwanaume aliingia kabusingisi bwa kumagoti bwa ajabu. Kama tungekuwa mafundisho ya ndoa ningewaambia nguvu za magoti njoni. Nguvu za magoti égale 25 km de marche à pied sec. Unatembea tu hivi 25 km kwa mgulu ni sawa hapa na Nyangezi. Hata wenje shujaa na wote choka. Ikikuwa magoti deux fois itakuwa 50 km de marche à pied sec. Unakaribia Uvira. Kama ilimfanyisha magoti tu wafuasi juu. Mwanaume akalala sawa kiatu. Mungu atushindie udhaifu, tusiwe tunalala kesha kwa maombi, basi kukata nywele kwenye kuna kuwa nguvu zako, usitoboe siri. Ne donne pas les secrets. Zilishatoka zote.
Wafilisti wanakujia, naye anakuwa mtu sawa. Kama hata kutia mama kamba, kama hata kubeba mpaka kwa mfalme sali muona tu. Bakaanza marenio za feti, bakaanza kufanya inauguration mseremoni, bako banatayarisha juu ilifale baite watu yote na bafanye kabisa mfumo ya siku mingi. Kumbe hawajui ya kwamba nywele ziko zinaota. Mungu akuoteshee tena nguvu zenye zilikuwa zimekupotea, adui tena aone cha mtema kuni. Bakamwambia ukuye tuchezee, akakuya anataka wachezee, akamwambia mniambie kwenye kuko nguzo ya hii nyumba, njoo kwe mnibebe. Bakambeba kumanguzo. Saba kwa banangoya abachezeye, akaambia Mungu hivi, mara hii moja tu unisaidie, unitumie, unikumbuke mara hii moja tu, na mimi macho yenye nilienda ilinienda nilipishi. Alicheza tu hivi, bakasikia kadiri anasikia pa na mfalme na wakubwa na nani na ye pekee fini. Kuna kwenye nguvu zako zinakuwa dada, lakini Mungu akupe neema ujue. Leo njo tuko tunachanganyikiwa. Ae, mama fulani anafanyaka hivi, mi Mungu ananikataza hapo. Weye ni fulani na ule ni mama fulani. Tuseme hivi, kuna ahadi ya Mungu katika kutii wazazi. Ukiwa mtumishi wa Mungu, ukiwa mwimbaji, ukiwa muombaji, ukiwa kuna karama, ukishindwa kutii wazazi, karama iko inakufa. Maana kuna ahadi. Hata baba ni mpagani, umtii tu, umheshimie, usimfokee, usikuwa unaonyesha ukangi mbele ya mzazi. Bakiroho njo bohahe. Bengi balipoteza kazi juu walishindwa kuiheshimia. Sikia nikwambie, kama tuko tunaomba Mungu atufungulie milango, atupanulie mipaka, atapitia mwaba balienda mbele yetu. Kama haujui la vie sociable, kujifunga na mwenzako, kujua kwamba huyu ndio nguvu zangu zitaniinua, utashindwa na maisha na utabakia pale pale. Mtu anakupatia kazi kuliko itunze, unaanza kumtrike. Kumbe roho ya makosa ilikuingia. Pengine tuko tunashindwa kupatia Mkristo kazi. Ukipatia Mkristo kazi anaona sawa ni michezo, anaichezea kuliko apate kukuheshimia. We patro wake anaanza kuona sawa mwenzake. Roho ya makosa, roho ya makosa. Ba mama inawavunjia uyumba, mwalikutosha chini akakufanya na wewe uitwe mama. Nazoea kusema hivi, mwanaume ni mwanaume tu, hata ni mfupi ni bwana. Nguvu za mwanaume ni kukufikisha tu hapa kwa Mkwege. Akikupatia tu neema unaenda kwa Mkwege, maana yake ni mwanaume tu. Una lazima ukuwe unamtoshea shapo. Sikuwa unamwangalia hivi. Kanali henana gomo vya gareme. Ile ni alama yenyewe inaweza kutupeleka mpaka uendelee maisha. Wamama bakisha zoea unyumba banajiegale na babwana, hasa siku za leo. Lakini Mungu atusaidie ile roho ya makosa isikuvunjie baraka. Mambo ya madharau, Mungu alitaka kuotesha, anaanza kupatia bumali, anaanza kupatia bumali. Ukipata ravi katere leo inageuka ravi katere ya kwenda natafuta bakabibi. Biblia inasema hivi, asiyekuwa mwaminifu kwa mali ya watu, nani mwatamupa yake? Kiburi inaingia hapa, hauwezi tena salimia watu. Ema, haujui kama baraka zinatembeaka juu ya baraka. Leo badada biko wanashindwa kuendelea mu maisha. Sababu ya nini? Sababu ya sisteme yenye iko kwa leo. Babiana sijui waliitosha wapi, dunia ya kigiza ilitengeneza. Ikaambia bagarso, msikuwe munauzia pusi musaki. Ndio utajigeuza pusi na batakutosha musaki, lakini lusugi ya mbinguni hauna tena nayo. Unaenda meuko depouillé. Tutailunga hapa, lakini mbingu zinasema ule simjui. Badada mjikaze, ulijichunga Sasa tu walishaleta bumali budogo kwenu, banakufanya hautii tena Kristo. Roho ya makosa inakuingilia na ulitaenda kupokea baraka za nyumbani. Inaitwa roho ya makosa. Roho ya makosa. Roho ya makosa iko inatuingilia muwakati yenye munyumba zenu muko munaitika bakuteta teta batumishi ya Mungu, marenio za kuteta batumishi, na kuko marenio za kupindua kanisa zenye ziko zinafanyikia munyumba ya Bakristu. Bona nene na unakutana wenye biko banakoleza ni wenzenu watumishi wenye muko nabo. Inaitwa roho ya makosa. Ukisikia mama banatasemea vya mubaraza vya mkanisa mumwako, ufunge mlango waambie mtoke humu. Basi kuachie roho ya makosa, mbingu zisifungwe. Kumbe ni maneno yenye baliramase munji. Bamama banaanza beba vya baraza vya kanisa mpaka na mumbajaji. Hey, mama fulani, ulisikia ule mtumishi aseme hivi na hivi. Funga kinywa, hauelewi. Viachie Mungu. Kama kuna kitu ulisikia, leta acho mlabo. Fikisha habari kwenye inastahili ifike. Hapana mubarabara. Roho ya makosa. Mungu atusaidie. Hii roho ya makosa tuiharibu na kuikemea. Yenye iko inakufungia baraka, yenye iko inakufungia njia, yenye iko inafanya hauwezi dokoa chenye Mungu alikuwekea. Ni roho ya makosa iko inazuia ili kwamba usipenye milango yako ya baraka. Kama ile roho ya makosa imeingia kwa hali zozote, kuko yenye ni sasa. Roho ya makosa inajuaka kutudeplace mu programme za Mungu. Mungu anataka mzungumze naye masaa 7 za usambuza pla zetu zote. Siku moja tuko kwa dada, nilikuwa ningali kiana mtoto sana. Tulikuwa watoto ba mingi sana, dada hakukuwa na shemeke hakukuwa. Kumbe kwenye alikuwa kamvula kanatanyesha kadogo tu kadogo tu. Akasikia sauti inamwambia piga magoti uombee nyumba yako, piga magoti uombee nyumba yako. Mara moja akapiga magoti akaomba, akaomba, Mungu fanye neema ya ulinzi juu ya nyumba yangu. Pale pale radi ilipiga, ili tusambua si wote. Mpaka makuku zilikuwa mule zinaegama mvula zote zikazimia. Lakini cha ajabu, ile maombi yenyewe ilifanyika msaa yenyewe inastahili, ikatufanyia ulinzi. Roho ya makosa isikuwe na kutambusha kwenye Mungu alitafuta kukusaidia. Mungu akikwambia uko unapita unataenda kama njoo wapi kama gema, Mungu anakuambia aseme usipite barabara ya chini, pandie mule yulu, upite tu mkanisa, useme tu Mungu asante sababu huko kwenye naenda utaniongoza. Usisite, pita tu. Maana ile zamu yenyewe nasema upite, njoo baraka zenyewe utaendana nazo. Wapendwa, roho ya makosa ndio inatudeplasaka. Bie Mungu alitatuambia atufanyie, tunabishindwa. Roho ya makosa inatuletea kama distraction, inatuletea kama surcharge, unasikia hadikamati. Roho ya makosa ndio inaleta uvivu. Roho ya makosa ndio inadeplasaka programme za Mungu. Ah, vile nitavifanya kesho yake. Ah ah. Roho ya makosa ni roho ya légèreté. Traite vya Mungu na budhaifu. Njo mwimbaji akatosha wimbo, nasikitika nasikitika. Kwani
Kwani dhambi zangu
Ha?
Ya Bwana zinanishinda, zinanishinda.
Lakini zangu njo ninatikia mbele.
Nasikitika, kwani dhambi zangu kwa kazi ya Bwana zinanipinga, zinanipinga.
Kuliko nifanye ya Mungu, ninafanya vyangu.
Ninatazama mbele kazi ya Bwana nina kazi naacha
Mungu, yangu ya Bwana Mungu, maana kazi zangu niko nazifanya, ila kazi ya Bwana inabaki nyuma.
Sana sana naona kazi zangu niko nazifanya. Tunatia vyetu mbele, tunasahau vya Mungu. Tangu leo roho ya makosa ikutoke. Tangu leo vye Mungu atakupangia ufanye uvifanye kwa bidii. Tangu leo chenye Mungu atakwambia upite amo, uvipite amo kwa ushujaa. Tangu leo mwenye alikuwa anavunjika moyo usivunjike moyo, fanya vya kazi, achana na maneno ya watu. Tangu leo mwenye alikuwa anakuhibia naye ni itilize wa shetani. Shetani anamtumia ili kwamba uache vye Mungu alitia ndani mwako, uvuke ile maneno maneno yote. Tangu leo kile chenye kilikufanya ukwazike, huduma zikushinde, kitoke na maombi zipande tena. Simama tuombe. Tutafanya tunabuna kucha. Ye, tulisahau. Njoo ile roho ya makosa inakuiba zamu. Hautaki lakini inakuiba. Inaitwa roho ya makosa. Uipinge yenye iko inakuiba zamu. Shetani anajua kwenye unaweza faidikia, anafanyaka apafanye apafunge, lakini Mungu akusaidie ukuwa unapata neema kwenye utafaidikia, mbingu zikusaidie upafikie. Sasa tulionana bikwaye, ulisahau nilisahau. Tunataomba Mungu aseme anile ninaishi tena zero, mwanzie tena zero. Tukaanza tena maraba, tukakaa kuwa makini, tukamaliza 30 jours. Sikia resultat ya maombi ya 30 jours. 30 plus 18 plus 20 égale combien? Zote ziko zina rate. Ile ya 30 jours. Sasa tunaimaliza hivi. Bwanake iko musafari, akamwandikia barua. Tangu leo mimi na wewe binaishi. Bunyumba cha ajabu. Mwanamke iko kusoko, alifika kwa nyumba, alikutana mama. Iko analiza nimuulize, uliwazaye ile siku? Usiseme. Lakini sasa akaniambia mama wewe anafika hapa lakini kwa analia, sijui kwa analia nini. Uniambie kwa analia nini? Sijui ule mama iko na shida ya mtoto. Kumbe walishamwambia kama bunyumba lettre mama écrite. Cha ajabu bwana hakugeuka. Sasa alifika tu hivi, bwana iko bibi iko kusoko Kadutu. Bwana anafika tu munyumba, alifungua kile cha kinaitwa chake akakibeba. Lakini juu maombi ni maombi. Sijui Mungu aligeuzaje. Mimi siwezi jua, sina ushuhuda. Nyuma ya wakati kidogo Mungu alishavigeuza tu hivi. Sijui aligeuzaje, sijui alitumikaje, mimi siwezi jua. Nikasikia yule mama ananiambia nishakuwa mimba. Kashangaa. Yule mama alishahamishwa lakini aliacha watoto batano. Mungu atusaidie. Kama Mungu anakufanyia mpango, ingia mwayo. Usireve. Usireve. Inaleta majibu. Lakini vile vinapingaka mulango ya Mungu anatuingizamo ni roho ya makosa. Des petits faits. Vitu budogo budogo tu bwa mitego mitego ili kwamba usitumbukie mubaraka zako. Ni madistre, ni kakaungio shetani anatiaka mbele yetu, lakini ule ukaungio leo ndio tupasule, ile mamlaka ndio tupasule, tuwe tunaingia mkenye Mungu anatutakia. Hivi alitupatia maombi ya ile semeni ya kuanza mwaka. Mungu akupatie hii mwaka ya 2026 chenye alikusudia mwa hii 2026 usikirate, ingia mwacho. Mungu akupatie neema.